Kwa kusema kwamba katika sekta tu ya mziki Kwanza Oil haijabeba tu D-Voice, imesupport industry kwa sababu ni kupiga hatua katika sehemu moja au nyingine. Kwa hiyo tuwaunge mkono pia Watanzania wenzetu. Sisi kama Wasafi, kama mnavyojua, hivi karibuni tumezindua restaurant yetu ya Shumi Testi. Kwa hiyo kwa brother yangu Kimu, ukitaka kujua radha ya Kwanza Oil yapoje, leo tutachukua chupa zetu kadhaa kuanzia kesho Shumi Testi, chakula chochote utakachokila ujue kimepikwa na Kwanza Oil. Kwa hiyo asante sana kwa Kwanza Oil, asante sana kwa mashabiki zetu, asante sana kwa wadhamini wetu wote, Manda Store, King D, Gerard Apartment, Wasafi. Shukrani za mwisho kubwa sana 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 kuliko zote ziende kwa uongozi wangu wa WCB Wasafi juu ya kiongozi wangu Diamond Platnumz. Kumekuwa kuna tatizo la wasanii sasa hivi, tukitoka malalamiko yanakuwa ni mengi. Mimi ningependa tu niwakumbushe wasanii wenzangu wadogo. Sasa hivi mabosi zetu tumewakuta katika situation mbaya, wamepitia vitu vingi katika industry. Wasanii wametoka, wameingia, wametukanana, wamekaa sawa. Kwa hiyo kitakachokusaidia sasa hivi ni kujipambania. Hamna mtu ambaye apendi hela za bure. Sisi tulikuwa tuna uwezo wa kukaa, lakini tumewatafuta Kwanza Oil, tukabageni nao, wakatupatia usafiri kwa sababu ya kujipambania. Ina maana msanii mdogo, msanii mchanga lazima ujue kwamba hisani ni ya watu wa Marekani tu, sio kitu cha lazima. Hisani ni watu wa Marekani tu. Jipambanie msanii mchanga. Shukrani sana kwa Big Brother Diamond Platnumz Lion. Ameniwezesha leo hii D-Voice G naweza kusimama, naweza kuzungumza biashara na viongozi hapa, watu kama Kwanza Oil kuamua kunisapoti. Pengine labda ningekuwa kitemeke temeke wangenipiga risasi sasa hivi, wangenijua mwizi, wangesikia bwana nani kaja na kipensi mwizi. Lakini tumewafuata, tumezungumza nao, pengine ni kwa nguvu ya lebo, kwa ushawishi na uaminifu ambao wameujenga Wasafi all the time. Wewe kama Mtanzania, mimi D-Voice nakushawishi na nakusihi tumia Kwanza Oil. Sisi kama Wasafi tumewaahidi kuanzia kesho pale Shumi Testi tunatumia Kwanza Oil. Karibuni sana kwenye iftari yetu ya kesho Shumi Testi, tutapikia Kwanza Oil. Asante sana. Right now tunaenda kuangalia gari yetu. Tunyanyukeni.
Naomba ipokee.
Mike. Sogea mbele.
Ah, wewe unafunga kwa nani leo? Dereva yuko ndani?
Eva, funga mlango.
Yupo eh?
Picha yote ionekane.
Kwa kule.
Okay.
Tuanze kwanza kwa msemaji. Msemaji, tunaona Kwanza Oil imeweza kuja kutoa gari ambayo ya kwenda kumsapoti msanii kutoka WCB D-Voice. Gari hii hapa, tutarajie nini hasa? Costa mpya kabisa ina chapa ya Kwanza Oil. Msemaji, karibu.
Mimi kama tulivyosema, kuna kitu ambacho tumekuona kwa mwenzetu. Kwa hiyo kilichokuwa mbele yetu ni kukamilisha zoezi la kumkabidhi, lakini pia kumtakia kila la heri kwenye tour yake. Naamini anakwenda kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hii itakwenda kumsaidia yeye kufanya vizuri zaidi, itakumsaidia kwenda kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi hatuna la ziada zaidi ya kuwashukuru Tanzania, kuwashukuru WCB, lakini kumshukuru pia msanii kwa kubali kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri kwenye safari yake ambayo na tour yake anatarajia kuianza ndani ya siku 2 ambazo zinakuja. Kwa hiyo naamini anakwenda kufanya vizuri.
Na msemaji, bado hii gari tunaamini kwamba ndio labda atembea labda katika mkoa mmoja au mikoa yote mpaka anamaliza tour yake.
Hii sasa yeye mikoa yote ambayo mpaka anamaliza tour yake ndio anatarajia kufanya hivyo. Kwa hiyo akiamua mkoa wapo mzike ni yeye, lakini sisi tumemkabidhi kwa mikoa yote.
Kila kitu maana yake mnagharamia nyie.
Yes.
Okay. Sawa sawa. D-Voice, gari hii hapa imekuja kuweza kukabidhiwa. Umeweza kuipokea leo hii. Unatarajia nini hasa?
Mimi kwanza niwaambie tu wadhamini wangu wakuu Kwanza Oil, sipo hapa kuangusha, nipo kusimama nao kuhakikisha tunapeperusha bendera WCB na bendera yao pia. Watanzania biashara zetu zinawafikia kwa ufasaha, kwa sababu kila mtu anajua bei ya Costa sio chini ya milioni 45. Kupiga hizi nini sticker ni very expensive, kuchapisha ma t-shirt ni very expensive, kwa kuna gharama nyingi sana zimetumika, mafuta also, per diem kila siku watu ni gharama pia, kusafirisha timu watu wengi ni gharama sana. Kwa hiyo mimi kiufupi sijaenda kucheza, nimeenda kufanya kazi na ninahakikishia wadhamini wangu wakuu na wadhamini wangu wote katika hatua yangu hii nitaenda kuonesha kwa nini walinidhamini, kwa nini nitaenda kuonesha hawakufanya makosa kumchagua D-Voice.
Kwa hiyo wacha nikawaonyeshe kuongea sana kazi, na mimi wakirudi hapa watamwambia mkuu mwenyewe, sikiza, mpe dogo nyumba iwe kama tu onge lake. Kwa hiyo niko hapa, nitahakikisha nitapiga kudele, nitapiga PA, tutasupport, tutapush kadri ninavyoweza, miziki iende. Kwanza Oil pia kama wadhamini wetu wakuu waone nguvu waliowekeza kwamba haijaenda bure. Kwa hiyo mimi nawaahidi tu wa Tanzania burudani nzuri, lakini pia nawaahidi wadhamini wangu wakuu kuifanyia kazi na kuitumikia Kwanza Oil vizuri. Lakini pia nitoe shukrani za dhati sana, nimpe mkono kiongozi. Asante sana. Kama unavyoona usafiri ukaka umelembwa. Wa picha ya Voice jini. Hebu picha waone. Wa jini. Picha za gharama sana hizo. Hamna msanii aliyepiga bongo. Tunaona picha zilivyokaa hizo. Hata traffic akituona huko wenyewe watakuwa itabidi watu wapige show kidogo afu ndio mambo mengine yaendelee. Kwa kama unavyoona picha za wadhamini wetu hawa huku Kwanza Oil zimekaa sawa. Hii ndo basi yetu tutakayotumia, lakini by the way pia dereva na timu nzima na sisi wote kwa pamoja tunaomba nchi tuombee, Watanzania wenzetu watuombee tuende salama, turudi salama, kwa sababu lengo ni kuonana na wenzetu. Unajua barabarani safari ni za masaa mengi sana, kwenda mikoa mingine, kwenda mkoa mwingine inachukua masaa mengi sana. So far watu ombe tu neema, lakini pia kwa wadhamini wetu narudia tena, sipo kuangusha, nipo kuitendea haki Kwanza Oil, nipo kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Asante sana kwa hii support walionipa, sio ndogo, kubwa. Gari ni gharama, kuipamba ni gharama, kila kitu wametumia ni gharama. Wacha tukaoneshe kwamba hela yao hawajaitupa, hela yao wamewekeza. Sisi tutaenda kuwaonyesha, by the way, kwa sababu tulizungumza pia tukirudi na IBA isili itakuwa na issue ya ubalozi. Kwa hiyo naamini wao wenyewe wataongeza hela. Yaani kwa hiyo promotion ndio piga kiongozi.
Sisi tunakuahidi, tunaahidi.
Asante sana, asante sana.
Baada ya hapa tutakuwa na kikao kingine.
Si ndio?
Nadhani kuna jambo lingine inabidi tulifanye kuanzia leo.
Asante sana, asante sana waandishi wa habari, asante sana wa Tanzania, watu wote msiache kutusupport. Dvoice Tour 2026 inaanza, burudani na kufuata ulipo. Hii tunaenda kuzima zote, tunawasha Dvoice Tour na mikoa yote. Kwa wewe mtu wa Mwanza, mtu wa wapi, mtu wa kanda ya Ziwa, andaa, tunakuletea Kwanza Oil utumie katika mapishi na nini. Na usijiulize ikiisha utapata wapi, anapatikana nchi nzima, tumesupply katika maduka yote. Kwa hiyo kama yakiisha utabahatika kupata kama zawadi, utananiliu utapata. Lakini pia mpenzi wa ex wangu, mruhusu mpenzi wako atumie Kwanza Oil. Sio mkamkataza kwa sababu Dvoice eti kama ewa. Asanteni sana, asanteni sana.